Mwanaume wako ana tabia ya kurudi sana usiku, na imekuwa kila siku unamwambia why, why, kila siku unagombana naye, hakuelewi. Acha kugombana naye, acha kucomplain, mwache anarudi usiku, mfungulie nenda ndani kalale, bwana chakula hicho, usiongee chochote wala usicomplain. Utaanza kuona ataanza kuwa na namna huyu ananichukuliaje, mbona sasa hivi yale mabadiliko yako ambayo uongei ila tu unaonesha mimi wewe unataka hivyo, wewe rudi sawa, yanamfanya abadilike. Sijui itachukua kwa muda gani, lakini hiyo ni moja ya njia ya kumbadilisha mtu pale utakapoacha kuresponding tabia yake. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hizi ni njia mbili ambazo zitakusaidia wewe kuwa na maelewano ya kitabia na mwenzako ama muingiliano wa kitabia na mwenzako bila kujali mna tabia tofauti. Njia ya kwanza nilisema ni njia ya kiasi. Mfano wake nilikwambia pengine unapenda kuuliza maswali, hapendi kuuliza maswali, basi fanya kile unachokipenda ama ile aiba yako kwa kiasi, na wewe mwingine responding, jibu kile usichokipenda ila mwenzako anakipenda kwa kiasi. Lakini njia ya pili katika namna ya kutopendezwa na tabia, sawa, ya mwenzako, nikakwambia kama ameshindwa kubadilika yeye, badilika wewe, na kupitia kubadilika kwako kutaleta matokeo chanya. Sio, ushanielewa? Atakosa ule muhimili wa ushindani ambao ndio ulimkomaza hiyo tabia, na atajikuta kama yuko peke yake, atajiona kama mjinga, atajiona kama ina maana mimi ninachokifanya hiki hakina msingi, hivi nimekuja nimepayuka hapa kwa nini? Lakini akipayuka na ukapayuka, maana yake anapata mtu wa kupayuka naye na anaona ile upayukaji wake una msingi, lakini anajikuta anafanya vitu peke yake, wewe unamkwepa hivi. Hiyo itamsaidia pia yeye kujiona wazi kwa hiyo hapa nimeropoka peke yangu hata sijajibiwa. Kwa hiyo hapa hivi nimelalamikia nini? Kwa hiyo utamfanya aweze kujiona, sio, ushanielewa, na kutazama makosa yake. Hiyo pia itamsaidia yeye kubadilika. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama ulikuwa unafikiria kwamba kutofautiana kitabia inaweza ikawa sababu ya nyinyi kushindwa kuwa pamoja, na kuomba leo hii katumia hizi njia na mwenzako. Kama ulikuwa unadhani unataka kumwacha sasa kwa sababu umemshindwa tabia, na kuomba ukaapply hii njia na mwenzako. Na wakati mwingine unaweza ukamfundisha, sio mbaya kumwelekeza, mwambie ukweli, mwambie mume wangu, mimi najua wewe hupendi kuulizwa maswali, lakini naomba na wewe pia ujue mimi napenda kuuliza maswali. Kwa hiyo tufanye kitu, wewe nisikilize kwa kiasi tu na mimi nitakuuliza kwa kiasi tu, sitokuuliza sana na wewe usinijibu sana, sawa sawa, ili tupate mizani. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni ya mizani katika mwingiliano ama maelewano.